Waziri Mkuu wa Libya ametangaza habari ya kuanza mazungumzo kuhusu kuundwa baraza la mawaziri litakaloshirikisha makundi yote katika nchi hiyo. Alhamisi iliyopita, bunge la Libya lilimchagua Fat-Hi Bashagha kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo na kumpa jukumu la kuunda serikali. Haya yameripotiwa katika hali ambayo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Jumapili alimtaka waziri mkuu wa serikali ya mpito ya Libya inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa UN Abdul Hamid Al-Dbeibah pamoja na Fat-Hi Bashagha, waziri mkuu aliyechaguliwa na bunge la Tobruk, walinde utulivu na kutoirejesha Libya katika machafuko. Ikumbuke kwamba Libya imekumbwa tena na mzozo wa kuwa na serikali mbili kwa wakati mmoja baada ya bunge la nchi hiyo kumchagua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fat-Hi Bashagha kuwa waziri mkuu mpya. Kwa hatua hiyo iliyochukuliwa na bunge katika kikao chake cha siku ya Alhamisi, Libya sasa ina mawaziri wakuu wawili baada ya Abdul Hamid Dbeibah anayeongoza serikali ya Umoja wa Kitaifa GNU inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa kuapa kutokabidhi madaraka kwa kiongozi mwingine hadi itakapoundwa serikali itakayochaguliwa kidemokrasia na wananchi wa taifa hilo. Dbeibah alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa serikali ya Umoja wa Kitaifa mwezi Machi mwaka 2021 na kukabidhiwa jukumu la kuiongoza Libya kuelekea uchaguzi mkuu ambao ulikuwa umepangwa ufanyike Desemba tarehe 24 mwaka jana, mwaka 2021. Kwingineko, Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekwenda mjini Kiev kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Jumapili, kabla ya kuondoka mjini Berlin, Scholz alihakikishia Ukraine kwamba Ujerumani itaendelea kuiunga mkono kama ilivyofanya katika miaka ya nyuma. Akiwa ziarani katika ziara yake ya kwanza nchini humo tangu aliposhika hatamu za uongozi miezi miwili iliyopita, chansela huyo anatarajiwa kuahidi msaada zaidi wa kiuchumi kwa Ukraine. Tangu mzozo wa Ukraine ulipozuka mnamo mwaka wa 2014, Ujerumani imepeleka msaada wa dola bilioni 2.3. Baada ya ziara yake mjini Kiev, Scholz anarejea Berlin kwa saa chache kabla ya Jumanne kwenda Moscow ambako amepangiwa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Haya yanajiri huku rais wa Marekani Joe Biden akimwambia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba kuivamia Ukraine huenda kukasababisha mateso mengi ya kibinadamu na kwamba mataifa ya Magharibi yamejitolea katika diplomasia kumaliza mgogoro huo, lakini pia yako tayari kwa matukio mengine. Haya ni kwa mujibu wa ikulu ya Marekani, White House. Hata hivyo, haikutoa pendekezo lolote kwamba mazungumzo haya ya simu ya saa moja yataondoa tishio la vita barani Ulaya. Ikulu ya White House pia imemnukuu Biden akisema kwamba Marekani na washirika wake watajibu kwa hatua kali iwapo Urusi itaivamia Ukraine. Marais hao wawili walizungumza siku moja baada ya mshauri wa Biden wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan kuonya kwamba ripoti ya ujasusi ya Marekani inaonyesha kwamba uvamizi wa Urusi huenda ukaanza siku chache zijazo na kabla ya kumalizika michezo ya Olimpiki ya msimu wa baridi mjini Beijing Februari tarehe 20. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.